Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Afsa.
Lalisha huo mti kitandani, ulalie kifudifudi. Inuka, lala kichalichali. Sasa utajua kama uchawi upo au haupo.
Sofi, ulikuwa wapi? Mbona nimekutafuta muda mrefu sijakuona?
Nilikuwa shambani na mamdogo, ila sasa hivi kalala, hataki kusumbuliwa.
Sawa, ila mama aliniambia nikamwambie ameenda barabarani kumpokea baba. Baba leo ndo anarudi.
Haya, naenda hapo nyuma mara moja.
Inawezekana hujasema kiasi kama hicho.
Nisikilizeni, nataka niwaambie nyinyi wajinga, kila mnachokipanga kwangu mimi nakijua, na mkitaka kuja kwangu andaeni sanda zenu.
Unasemaje wewe mtoto?
Wewe mtoto unajiamini nini mpaka kujiona kuwa unatuweza kweli wewe? Wewe unatuweza kweli wewe mtoto wewe?
Kwanza wewe nani? Wewe nani?
Mimi ni malaika na nyinyi ni mashetani, hivyo akili kukichwa.
Mke wangu. Tangia nimerudi hapa nimekula, napumzika na hii jioni inaingia. Lakini bi mdogo wangu sikumuona Zulfa.
Sasa mume wangu mimi nifanye ikiwa yeye mwenyewe amekataa kusema kwamba asiamshwe mpaka atakapoamka yeye.
Yaani ama kweli mke wangu huishiwi na wivu. Kumbuka Zulfa ni mdogo wako wewe, na baada ya kukuoa wewe wazazi wakanipa yule kama nyongeza. Sasa inakuwaje unaweka wivu mpaka kwake jamani? Eh?
Kwa hiyo umetuoa wawili.
Sina maana hiyo. Maana yangu ni kwamba shemeji yangu nimeishi naye vizuri na tayari inaonyesha wazi nyongeza hii familia ilijua. Afsa mwanangu, mwamshe mama yako mdogo, mwambie baba amerudi tena, ana zawadi zako anataka kukupatia. Sawa mama?
Sawa baba.
Eh. Unajua nikwambie kitu mke wangu, utakiwa kuwa na wivu. Tayari mwenyewe umeshanionyesha kuwa ni mkarimu, kupata mke kukiwa na nyongeza.
Kwa hiyo umetuoa wote wawili.
Baba, mimi nimechoka. Namwamsha mtu mwenyewe bado ameendelea kulala. Mimi simwamshi tena.
Yaani Afsa, unapenda michezo mwanangu wewe, au unaanza kulisa akili za mamako? Haya, endelea na michezo yako Afsa.
Haya, yako wapi wenye watoto?
Mke wangu, mimi najua kilichomkuta Afsa ni michezo kuliko kufata agizo lako. Hebu nikuombe mke wangu, nenda kaniamshie kipenzi changu, maana nina zawadi nzuri na nimepanga nisizitoe mpaka wote muelewe. Sawa mke wangu?
Ah, jamani. Unajua mume wangu wewe ni msumbufu sana. Na kuapia atakuja hapa amekasirika tena, utamsikia doko nyoko. Na nitamsaba kibao cha usumbufu nakwambia.
Mke wangu, kumbuka ukarimu ulionao ufanane na maneno yako, na hata ufanyeje yule atabaki kuwa mdogo wako.
Ndio, haibadiliki.
Tena huo wivu utie kwenye begi ufungie kabisa sandukuni. Alhamdulillah, Mungu amenipa maisha mazuri, kuwa na mke mzuri na shemeji aliye mwema. Mungu ameumba, mashallah.
Baba Afsa! Baba Afsa!
Na wewe nini tena?
Sijui amefanyaje.
Eh?
Sijui amefanyaje.
Zulfa. Shemeji.
Zulfa. Zulfa.
Nini? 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 Nini sasa niambie nini? Nini? Haiwezekani. Zuu. Zuu. Zuu amka. Amka Zuu. Zuu usinifanyie hivyo mwenzi, amka bwana, amka. Amka. Zulfa. Zuu. Anawezaje kufa hivi? Amesema amepumzika tu wala hata haumwi. Anawezaje kufa hivi jamani?
Mke wangu umemfanya nini sasa Zulfa?
Amka. Hawezi kufa hivi mimi. Mungu, nimekosea wapi mimi? Nimekosea wapi mdogo wangu?
Zulfa, nimekuja na zawadi zako shemeji. Zulfa, umeniagiza zawadi nimezileta jamani. Zulfa, uko nini?
Anawezaje kufa hivi jamani? Hajaniambia kuwa anaumwa, mimi aliniambia kupumzika tu. Hawezi kufa, hawezi kufa, hajaumwa, hawezi kufa. Hawezi kufa mdogo wangu mimi jamani. Mwanangu. Mwanangu, mimi hapa nipo hai, sijafa. Mbona shemeji na dada wanasema mimi nishakufa?
Sio hao tu, kila mtu atapata taarifa kama umekufa. Anayojua kama hujafa ni mimi peke yangu.
Naomba unisaidie mwanangu, mimi sijafa. Kwa nini hata nikiwashika wastuki?
Usijisumbue kwa namna yoyote ile, hakuna atakayekusikia zaidi yangu. Hauwezi kutoka zaidi ya mlango wa uani.
Shemeji! Shemeji! Dada! Ha? Mbona mimi nimekuwa mara mbili?
Vipi? Eh? Jirani. Vipi jirani?
Dada, nipo hai wala sijafa.
Wewe.
Dada, leo ndo nimeamini kama uchawi upo.
Uchawi upo?
Unamaanisha nini? Dada, uchawi upo. Mimi nasema tu uchawi upo.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Afsa.